Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Unapokuwa mjamzito, mwili wako unahitaji kupata protini, madini chuma, kalsiamu na vitamini muhimu kisha afya yako na mtoto tumboni. Virutubisho hivyo vyote unaweza kuvipata kwa kula aina mbalimbali ya vyakula vinavyotokana na nyama, vyakula vya baharini, nafaka na vyakula vinavyotokana na mimea. Katika video hii tuvifahamu vyakula mbalimbali ambavyo ni muhimu kwa mjamzito kuvizingatia katika kipindi chake cha ujauzito. Kunywa maziwa au bidhaa zinazotokana na maziwa. Katika kipindi cha ujauzito mwili wako unahitaji kupata protini na madini ya kalsiamu kwa wingi ili kukidhi mahitaji ya kiumbe kinachokuwa tumboni. Maziwa na bidhaa zingine za maziwa kama vile yogurt zina wingi wa protini na madini ya kalsiamu, pia zina wingi wa madini ya phosphorus, vitamini B, magnesium na zinki. Kula jamii za kunde. Jamii za kunde kama vile dengu, mbaazi, maharage, soya na karanga ni jamii za vyakula ambavyo mama mjamzito anavihitaji sana katika kipindi cha ujauzito. Folate ni vitamini muhimu sana kwa mama mjamzito, hasa mimba ikiwa bado changa. Folate inapatikana kwa wingi kwenye jamii za kunde. Ni muhimu kuzingatia ulaji wa jamii za kunde kwa mimba changa, hata kipindi unajiandaa kubeba mimba. Viazi vitamu. Licha tu ya utamu wake, vikipikwa pia viazi vitamu vinaupatia mwili vitamini A. Vitamini A ni muhimu kwa mama mjamzito kwa sababu ni muhimu kwa ukuaji wa mtoto tumboni. Mayai. Mayai pia ni moja ya vyakula muhimu kwa mjamzito kwa sababu mayai yana karibu kila aina ya virutubisho vinavyohitajika kwa mjamzito. Mayai yana wingi wa wanga, protini, mafuta, vitamini na madini chumvi ya kutosha. Pia mayai yana virutubisho muhimu kwa ukuaji wa ubongo wa mtoto. Mboga za majani. Mboga za majani ni muhimu kwa mjamzito kwa sababu ya nyuzi lishe, folate, vitamini C, vitamini K, madini chuma, kalsiamu na potassium. Nyuzi lishe pia humsaidia mjamzito kutopata choo kigumu. Pia baadhi ya tafiti zimeonyesha kuwa mboga za majani zinasaidia kupunguza hatari ya kuzaa mtoto mwenye uzito mdogo. Nyama. Nyama ya ng'ombe, kitimoto au nyama ya kuku zote ni chanzo kizuri cha protini kwa mama mjamzito. Nyama ya ng'ombe na kitimoto pia ina wingi wa madini chuma na vitamini B mchanganyiko na ambavyo vyote mjamzito anavihitaji kwa wingi. Maparachichi. Parachichi ni tunda lisilo la kawaida kwa sababu ya wingi wa mafuta, lakini mafuta yake ni mafuta yasiyoganda. Pia yana wingi wa nyuzi lishe, vitamini B hasa folate, vitamini K, madini ya potassium, shaba, vitamini E na vitamini C. Kwa sababu ya wingi wa mafuta, folate na madini ya potassium kwenye parachichi ni moja ya chakula muhimu kwa mjamzito. Maji. Katika kipindi cha ujauzito, mahitaji ya maji yanaongezeka mwilini kwa sababu ya ukuaji wa mtoto. Pia kwa mjamzito kunywa maji kunamsaidia kumkinga na tatizo la kupata choo kigumu na tatizo la mkojo mchafu, ambayo ni matatizo ya mara kwa mara kwa mjamzito. Wataalamu wanashauri mama mjamzito kunywa angalau lita 2 za maji kwa siku.
Nanasi lina kemikali ya bromelain. Kemikali hii hulainisha shingo ya kizazi, cervix. Hivyo kama mwanamke ni mjamzito ni rahisi sana kwa mimba kutoka. Haijalishi ni mbegu nyeusi au nyeupe za ufuta, zikitumika pamoja na asali ni hatari katika kipindi cha ujauzito, zinaweza kusababisha mimba kuharibika.
Kula mayai mabichi kwa makusudi au kupitia chakula ambacho kina mayai mabichi kikiwa hakijapikwa vizuri kinaweza kusababisha ujauzito kuharibika. Maziwa ambayo hayajachemshwa vizuri ni kama mayai mabichi. Ni hatari kwa mama mjamzito kwa sababu inaweza kusababisha mimba kuharibika. Maini ni hatari kwa ujauzito kwa sababu maini yanaweza kuwa na sumu ambazo zimekusanywa kutoka kwa mnyama ambaye alikuwa anaumwa au ameathirika na kemikali hatari. Ikiwa viazi mviringo vitaachwa kwa muda mrefu bila kutumika, huanza kujiotea kwa kutoa vijani vidogo vidogo. Viazi hivyo ni hatari kwa mjamzito kwa sababu vinaweza kuathiri afya ya ukuaji wa kiumbe tumboni. Papai, hasa papai bichi, nalo linaweza kusababisha mimba kutoka kwa sababu papai bichi lina vimeng'enyo ambavyo vinaweza kusababisha kuta za mfuko wa kizazi kujiminya na kusukuma mimba kutoka. Aloe vera ni hatari kwa mjamzito kwa sababu aloe vera lina kemikali mbalimbali ambazo husababisha kuta za mfuko wa kizazi kusinyaa na kutoa damu sehemu za siri na mwisho kusababisha mimba kutoka. Kahawa na majani ya chai yana wingi wa caffeine ambayo ikitumika kwa kiwango kikubwa ni hatari kwa mimba. Inaweza kusababisha mimba kutoka au kupata mtoto mwenye uzito wa chini kuliko kawaida. Kuna baadhi ya viungo vya chakula kama vile kitunguu saumu ni vyema kuviepuka katika kipindi cha ujauzito kwa sababu vinaweza kusababisha kuta za mfuko wa kizazi kusinyaa na kusukuma mimba kutoka.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.